Karibu mtazamaji wa VOC Media kwenye habari mbalimbali za kimichezo, lakini leo hii sipo kwenye michezo ambayo unaizungumzia wewe ya kwamba nitazungumza kuhusiana labda na nani katoa assist nyingi, nani kafunga sana, lakini stori kubwa siku hii ya leo ni kwamba Azam FC tayari kukamilisha usajili wa beki wa kati kutoka kikosi cha Stellenbosch ya kule Afrika ya Kusini. Mimi ni Halfan Rajabu, ni kuhabarisha ambayo yamejiri kwenye usajili siku hii ya leo. Sasa stori kubwa ni ipi? Ni kwamba Azam FC baada ya kuwa changamoto kubwa kwenye eneo lao la mwisho la ulinzi, ambapo tunajua kabisa uwanja una sehemu tatu za kuchezea. Hapa tunazungumza defensive zone, lakini pia kuna attacking zone, lakini kuna middle zone ambapo ni eneo la katikati la uwanja, lakini attacking zone ni eneo la mwisho la uwanja ambapo unakwenda kushambulia, lakini defensive zone ni eneo lako la chini la uwanja. Sasa Azam FC wameanza kuimarisha eneo lao la defensive zone. Hapa wameanza na nani? Ni kwamba huyu ni Henri Stanek, raia wa Ubelgiji ambaye amekuwa anacheza kule ligi ya Afrika Kusini Betway. Timu gani kwa anacheza huyu? Ni kwamba alikuwa anakipiga katika kikosi cha Stellenbosch ambacho kilifundishwa na mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Steve Barker. Sasa huyu bana Henri Stanek ni mchezaji ambaye ana misingi ya football, yani misingi ya soka. Kwa nini nasema misingi ya soka? Sababu mpira basi lazima ucheze katika academy mbalimbali ndio tujue wewe na misingi ya soka. Sasa huyu kwa vikosi ambavyo viliwahi kutumikia timu ya taifa ya Ubelgiji ya vijana ni miongoni mwao huyu bwana Henri Stanek akiwa na umri wa miaka 17 akicheza kikosi cha Ubelgiji cha timu ya taifa. Lakini huyu sio kwamba ni Mbelgiji pekee, ana asili pia ya DRC Congo. Huyu beki ambaye ni Henri Stanek. Sasa Azam sio wachezaji wengi msimu uliopita. Hapa utamzungumza Yoro Diaby, alikuwepo Mendoza, alikuwepo Lameck Lawi, Twalib Nuru, lakini pia alikuwepo Zouzoua. Lakini sasa Azam FC Florent Ibenge ameamua kuongeza nguvu kubwa eneo hilo la ulinzi ambalo limekuwa likiruhusu magoli. Nikwambie tu kwamba mwalimu huyu wa Azam FC Florent Ibenge amekuwa na ni mtu ambaye anapenda sana wachezaji ambao wana vimo virefu, lakini pia wana uwezo mzuri wa kukaba. Miongoni mwa falsafa zake, cha kwanza kabisa ni kukaba, yani kujilinda. Ndio maana unaona baadhi ya wachezaji wa Azam FC kikosi kinapokuwa kinaanza mara nyingi huwa anaanza kwa kuzuia. Sasa amtafuta mtu ambaye anaweza akafanya kazi hiyo ya kiulinzi. Nani alikuwa msaidizi wa Twalib Nur? Ni kwamba hakuwepo kwa sababu ameonekana Twalib Nur akifanya kazi kubwa licha ya umri wake kuwa mdogo, sababu mchezaji ambaye amepandishwa kutoka under 20 ya Azam FC. Sasa Florent Ibenge akaamua kutupa karata yake kule Afrika Kusini kwenye timu ya Stellenbosch na kumng'oa huyu bana ambaye ni Henri Stanek mwenye umri wa miaka 24. Tutegemee nini kwake Henri Stanek? Amecheza mechi nyingi sana akiwa na Stellenbosch na amefanya kazi nzuri sana, na ndio maana Azam FC wamevutiwa na kiwango chake na kwenda kumsajili. Sasa hili ni balaa jipya mjini, tusubiri tuone uwezo wake utakuwa ni vipi kwa kuitumikia kikosi hicho cha Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge ambaye msimu huu hajanyakua kombe lolote la Ligi Kuu Tanzania Bara. Amecheza fainali ya CRDB kule Msimbazi Simba, ameshindwa kufua dafu na kufungwa kwa bao 1-0, bao ambalo lilijifunga Yahya bin Zaidi, midfielder ya mpira hii. Lakini pia ameshindwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pia ambao umechukuliwa na Young Africans, yeye akiwa nafasi ya tatu ya msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bila kusahau ni kwamba huyu amecheza kombe la Mapinduzi, ameshindwa kuchukua ubingwa huo, amecheza kombe la Muungano, ameshindwa kuchukua ubingwa huo. Ndio maana akasema kwamba changamoto kubwa ambayo imekuwa ikimsumbua kikosi chake miongoni mwao ni eneo la ulinzi ambalo alikuwepo hapo Yoro Diaby, miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa wakishindwa kufanya majukumu yake ulinzi kwa sababu amekuwa akijifunga sana. Huyu tunataka kumuita Maguire wa Bongo Yoro Diaby, lakini akaamua kwenda kumfuata huyu ambaye ni Henri Stanek. Sasa hii ni VOC Media, tuendelee kubaki na sisi, endelea kufuatilia, usisahau subscribe, kucomment pamoja na kulike ili kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Halfan Rajabu, kipenda nite Boto JR, naitwa hivyo au nite birthday boy kwa siku hii ya leo. Ndio maana niko hapa kuhabarisha yale yote ambayo yamejiri katika michezo, hasa tetesi za usajili. Asante, chao.